OpoaTV, sauti ya wote.
Shehe, kwanza tuanze na siku leo, ni siku ya muhimu sana. Wewe umeipokea vipi kama Muislamu, lakini kama mwenyekiti wa shehe wa wilaya?
Kwanza kwa kweli nimepokea kwa furaha kubwa, na kwa sababu tulikuwa kwenye neema, tulikuwa kwenye fursa ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na Mungu ametujalia fursa hii tumeimaliza kwa salama na amani. Kwa kweli Idi ya leo nimepokea kwa furaha sana, na furaha ambayo haina kifani, kwa sababu wapo wenzetu ambao tulianza nao kufunga, lakini Mwenyezi Mungu akawachukua. Lakini sisi leo Mungu atujalia mpaka leo tuko hai na tumeswali swala ya Idi. Kwa kweli tumepokea kwa furaha sana.
Sawa shehe, tumeona pia ninyi ni wananchi kama wananchi wengine, mmekuwa mkihamasisha kuhusiana na swala la uchaguzi wa serikali za mitaa. Pengine nafasi yenu ni ipi katika kuhakikisha hao Waislamu wanasimama katika haki wakati wa uchaguzi wa serikali za mitaa na serikali kuu pia?
Sisi nadhani mambo yetu ni matatu. Jambo la kwanza ni kuwahamasisha waumini wetu kujitokeza kwa wingi kwenye uchaguzi, watumie haki yao ya kupiga kura, haki yao ya msingi, kwa sababu wasipofanya namna hiyo anaweza akapita kiongozi ambaye wao walikuwa hawamhitaji. Kwa hiyo ili wapate kiongozi bora, watumie haki yao ya msingi ya kwenda kupiga kura, na kama ambavyo pia hapa tumewahamasisha na hata misikitini tunawahamasisha. Lakini jambo la pili ni kuwahamasisha juu ya swala la kutunza amani. Amani ni jambo ambalo ni la msingi sana. Amani inapokuwepo mambo yote huwa yanaenda vizuri. Kwa hiyo tunawaambia waumini wetu kwenye misikiti na hata hapa kwenye hutuba, waende wahakikishe wakachunge amani. Uchaguzi isiwe sababu ya kuvunja amani. Uchaguzi iwe ni sababu ya kutuunganisha Watanzania, ya kutufanya tuwe kitu kimoja, ya kutufanya tuendelee. Hilo jambo la pili. Lakini jambo la tatu ni siku zote tunaongea na wale wasimamizi wa uchaguzi kwamba na wao wahakikishe wanatekeleza haki, aliyeshinda awe kashinda na ambaye hajashinda basi awe hajashinda. Lakini la mwisho ni kuwaomba wale wagombea. Wagombea watambue wanapoingia kwenye uchaguzi huwa kuna mmoja kati ya mambo mawili. Kwenye mpira huwa kuna mambo matatu: kushinda, kushindwa, sare. Lakini kwenye uchaguzi huwa ni mambo mawili tu, huwa hakuna sare, kushinda ama kushindwa. Kwa hiyo pia tunawahusia sana wale wagombea, ikatokea ameshindwa basi aridhike na atambue hiyo ni kadari ya Mungu, yeye hajachaguliwa na Mungu kwa kiongozi.
Sawa, tumalizie. Tumeona kwamba kesho kuna bonanza linatarajiwa kupigwa hapa uwanja wa Taifa. Ninyi mmekuwa mkilea vipi vipaji? Manake kuna vipaji vingi waga vipo, lakini mara nyingi huwa havilelewi. Ninyi kama waumini wa dini ya Kiislamu, lakini viongozi, mnalea vipi vipaji hivi kuhakikisha kwamba wachezaji hao wanafika mbali zaidi?
Kwanza, lengo letu la tamasha la Idi ni kuleta mshikamano na umoja na utulivu katika mji wetu wa Kahama, kwa sababu vijana walikuwa na tabia ya kuzurura sana mitaani. Kwa hiyo tulipowekea tamasha la Idi, vijana wote wanakuja kwenye tamasha badala ya kwenda mitaani kuzurura ovyo. Hilo ndio lengo letu la kwanza.
Tutoa nje na mwezi wa jana ule ambao tumetoka kuufunga wa Ramadhani. Tuendelee kuyashika yale ambao tumeachiwa athari na mwezi mtukufu wa Ramadhani inshallah. Imani itatufanya sisi tuweze kupata viongozi waadilifu. Imani itatufanya tuweze kupata neema mbalimbali kutokamana na ile ile imani, maanake Mwenyezi Mungu anaweza kutuhurumia kupitia ile imani. Cha kwanza kabisa nawakaribisha Waislamu wote wa pande zote, mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, wakubwa kwa wadogo, waje hapa tuje tushirikiane kutoa sapoti kama mashabiki wa kupanga kucheza mechi mbalimbali wahusike. Lakini mimi sitatoka nyumbani, nitapigia hapa hapa mkoani Shinyanga kwa hiyo timu zangu zote za mkoa huu wa Shinyanga inshallah.
Tuambie unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Mwasiti Isa almaarufu Mama Kulwa Fundi Rangi.
Sawa, leo ni Idi, umeipokea vipi kwanza Idi?
Idi nimeipokea kwa furaha na bashasha tele.
Sawa, tuzungumze mapokezi ya ujumla kwa maana ya watu waliohudhuria katika uwanja huu wa Taifa, umeyatazama vipi wewe?
Nimeyatazama kwa upeo mkubwa, sababu watu ni wengi, wamehudhuria kwa wengi, na tunashukuru Mwenyezi Mungu. Idi ya mwaka huu tumesali wote kwa pamoja kwa siku moja kwa eneo moja. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillahi rabbil alamin.
Karibu, tuambie jina lako.
Kwa majina naitwa Haji Said Juma, Muislamu.
Sawa, umeipokeaje sherehe hii ya sikukuu za Idi?
Nimeipokea kwa furaha sana Idul Fitri. Ni baada ya kumaliza mwezi wa Ramadhani ndio tunasherehekea. Kwa hiyo nimeipokea kwa amani sana, kwa furaha sana. Yaani namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwanza kwa tuna mvua hizi siku ngapi ngapi hapa, nikajua ni tutanyeshewa na mvua labda, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu jua limetoka, tumeswali, tumemaliza, alhamdulillah.
Sawa, pengine mwezi wa Ramadhani ulikuwaje kwako?
Mwezi wa Ramadhani ulikuwa ni mzuri kwangu. Namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, nimefunga saumu zote. Namshukuru Mwenyezi Mungu na niweke hata mwaka mwingine. Amin, inshallah.